Gani? Eh? Hisia zikuwa zimevutana. Na tukaongea jambo lingine, tuliongea kwamba mtu anapoingia katika ndoa, anaingia kwa ndoa afurahie ama anaenda kuvumilia katika ndoa. Bwana asifiwe sana. Ni kama sasa labda sasa nakutana na dada, namwambia kuanzia leo ninakuomba twende tuvumiliane katika ndoa. Ni wangapi watakubali? Twende tuvumiliane katika kile kinawoweka pamoja ni upendo, si ndio? Na ule upendo unalete faraja ndani ya ndoa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunaangalia pia ndoa ni mahali pa faraja, si ndio? Mahali pa faraja. Inamaanisha kwamba ile faraja ndugu yako hangekupatia, ile faraja mama yako hangekupatia, ile faraja dada yako hangekupatia, ama shangazi yako ama mjomba, mke wako anakupatia, ama mume wako anafanya nini? Anakupatia. Bwana sana. Na tukawa tunaulizana hivi, wakati ndugu yako amekulalia hapo kwa kifua, unasikia namna gani? Kuna feelings yote? Inakuwa ni zero feelings. Zero. Mwenda wazimu peke yake ndiye anakuwa na feelings na dada yake. Bwana sana. Unajua mimi nashangaanga ati unaona mtu na dada yake kuja hapa. Mtu na dada? Mtu na dada yake? Hiyo picha ukipost wewe na dada yako watu watakuelewa namna gani? Eh? Uposti useme huyo ni sister, this is my sister. Jibu litakuwa namna gani? Comment itakuwa namna gani? Eh? Mbaya mbaya. Hawa watu eh? Ama unasemanga huyu anapatiaga dada yake loli? Bwana sana. Kwa hivyo ndoa ni mahali pa kufurahia, pa kuenjoy. Bwana sana. Hallelujah. Ni wapi wengine unaweza enjoy zaidi ya kwa ndoa? Inua mkono wako juu. Kuna pengine? Eh? Kuna pengine utaenjoy zaidi ya kuwa ndani ya ndoa? Bwana asifiwe sana. Nataka niulize swali. Sasa nimenunua ile matunda napenda kabisa, kisha nikaacha mahali nikakuta Evans amekula yote. Hata nikikasirika nitakasirika zaidi. Hata nikikasirika kuna kitendo namtendea. Kunayo? Na hebu tuseme sasa kuna ile matunda ya ndoa. Mtu mwingine amekula na unakusikia mtu mwingine amekula matunda ya, utafanya namna gani? Eh? Utafanya? Nini amnijibu? Leta microphone. Eh? Wapi microphone? Ena sauti. Haya mama, ukikuta mtu amekula matunda yako ya ndoa, unafanya namna gani? Na tuseme ni sister yako.
Amekula matunda yangu ya ndoa. Inaumiza sana.
Utafanya nini?
Hata sijui cha kufanya, lakini itakuwa imeniumiza sana. Na ninamchukia.
Hata hajui la kufanya. Hata sijibu atafanya namna gani, lakini hajui. Haya, hebu tupatie bibi ya pastor hapa. Ukute mtu amekula matunda yako ya ndoa, utamfanya nini?
Nikipata amekula pasta sitawahi muongelesha juu ya hasira ama uchungu.
Utaiongelesha nani?
Huyo mtu mwenye amekula hiyo matunda yangu.
Na kama ni sister yako?
Pia yeye hatutawahi ongeleshana.
Mtaiongeleshana na utamwacha tu hivyo?
Yeah.
Haya. Haya, haya. Haya. Nataka tu mtu mwenye atazungumza ukweli. Ukipata mtu amekula matunda yako, tuongee ukweli. Usiogope mtu.
Kweli sisi ogopa. Nikipata mwenye ambaye amekula matunda yangu, Sina amani na yeye.
Alafu utamfanya nini?
Ni kumwachia tu Mungu mbele.
Ai. Na wachia nani? Hapa kuna nani atatuambia ukweli? Kwa sababu hao watu wote watuambie ukweli.
Nitamtandika.
We, ukikuta mtu amekula matunda yako tuambie.
Nitamrarua.
Tampiga mbaya sana.
Huyu ndiye amesema ukweli. Huyu ndiye amesema ukweli. Huyu ndiye amesema nini? Wengine wote wamedanganya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa nataka hebu niwaambie. Si mimi ni bishop wenu. Si ndio? Si mimi nawaombeaga mapepo inatoka. Si nawaambia mnapona. Nikute mtu amekula hii matunda yangu mzuri. Unafikiri nasema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Ish. Takurarua.
Wewe kuja hapa. Nikute amekula sana, nimwambie wewe, hebu nishikie hivi nikuonyeshe hapa venye maneno yanakuanga. Bwana sana, kama ni huyu namwambianga tu hivi, kuja kijana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba mke wako utamprotect na mkono gani? Mkono wa kulia. Kwani unamprotect kusema katika jina la Yesu? Katika hapo Biblia inakuruhusu, si ndio? Una protect nani?
Na pepo ya kuchapwa.
Bwana sana. Na kesi kama hiyo hata ukienda kotini, judge kesi kama hiyo kwake.
Anakuangia kinyumbani.
Anasemanga ende muonge wapi? Hawezi kufunga kwa sababu naulizaga tu swali moja. Unastakiwa sasa unajua kwa koti hakuna kusema pastor ama bishop. Unastakiwa Yohana, mnamo siku fulani ulimtandika fulani baada ya kumpata na mke wako. Unajibu swali moja. Niko na swali judge. Kama ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Si ndio? Kama ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Anakaa chini, anafikiria hivi, anaandika, anasema kwanza kwa koti imeonelea ikuachilie kwa leo na haya mambo mwende malize kinyumba. Hakuna kufungwa hapo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna kile kitu ambacho ni chako binafsi. Tunda ambalo wewe unajuaga hili lako la kufurahia peke yako. Ai! Bwana sana. Haleluya. Unafikiriaga venye unasikiaga ukikula hiyo lollipop, usikie mtu mwingine amekula hiyo lollipop. Utasikia namna gani? Utasikiaje? Eh? Na haja kula ati akachukua akaenda naye yote. Amebakisha wapi? Ametafuta kidogo na akasema akaachia mwenye. Bwana sana. Lakini mwenyewe ajue tu kwamba ilitafunwa. Na bado iko tu ya pale yote. Hakuna mahali imefanya nini? Eh? Hakuna mahali imetoka. Bwana sana. Anasema kuanzia leo sitaki tena. Kuanzia leo sitaki tena. Bwana sana. Hallelujah. So ndoa ni mahali pa watu kuwa na amani. Bwana sana. Na kile kitu kinaonyesha kabisa huyu mtu ni wako. Ni wako. Ni nini kinaonyesha huyu mtu ni wako? Ama nini kinathibitisha kwamba huyu mtu unampenda kabisa? Nini kinathibitisha? Nataka leo hapo tuko kwa darasa nijue ni wangapi watapita. Nini kinathibitisha kwamba huyu mtu ni wako kabisa, ni wako na umpenda na moyo wako wote? Nini kinathibitisha? Ni nini kinathibitisha? Eh? Ai? Leta microphone. Sasa nauliza watu wako na kuna mzee. Kuna mzee. Nini kinathibitisha huyo mzee ni wako?
Jinsi tunaishi. Na vile tunaishi.
Vile mnaishi. Hiyo ndio inathibitisha huyo ni wako. Aha.
Nini inathibitisha huyo jamaa ni wako? Unaona venye amekutolea mbegu mzuri? Nini inathibitisha ni wako? Upendo? Upendo. Yaani upendo na amani. Aha. Hey, sijui kama kuna mtu atapata. We wa Masinga? Nini inathibitisha huyo mzee ni wako?
Ni venye tunaishi.
Ni venye mnaishi. Kwa hivyo kama mnaishi vibaya si wako. Sasa hiyo inasemekana inathibitisha na venye inalingana na venye wanaishi. Kama wanagongana gongana si wake. Wanaishi na jirani, si ndio? Ehe. Nini inathibitisha huyo mwanaume ni wako? Ndoto. Oh, sijui ni ndoa ama ni ese. Unasema ndoa? Ndoto. Ama ndoa. Bwana sana. Ili huyu mtu kenye kinaonyesha mmependana kabisa, ni ile wivu uko naye juu ya wewe Goliath. Huyu mke wako, ndugu yako alikwambia nipatie leo siku moja, alafu nitakurudishia kesho. Utamwambia namna gani? Utamwambiaje?
Nitanyamaza tu alafu nitamwambia hapana, haiwezekani, enda tu. Kama si vitu nataka.
Utanyamaza tu. Kwa nini atanyamaza tu? Kwa maneno mengi. Unajua Goliath anakuwa ameokoka kabisa. Kwa maneno mengi. Atanyamaza tu. Si ndio? Na kwa nini maneno mengi? Bwana sana. Anko? Anko, wewe mrembo wako, ndugu yako akwambie leo nipatie naye nikae naye siku mbili.
Na siwezi mtu kama hiyo. Hapana kabisa.
Kwa nini?
Simu wangu. Na nina mlafu.
Bwana Yesu sana. Hallelujah. Kenye kinafanya ni wivu. Bwana Yesu sana. Jealousy. Kila mtu aliye na mke ana jealousy kwake. Kila mtu aliye na mume ako na jealousy kwake. Bwana Yesu sana. Hallelujah. Jealousy kwake. Wadada, kama unaamini mzee wako 100%, inua mkono wako juu. Inua mkono. Yaani nyinyi hamuaminiani. Yaani Yaani tu ni masuspect tu wanaishi pamoja. Wote ni masuspect. Wanaishi pamoja. Hakuna mwenye anamwamini mke 100%. Ai. Si nilikuwa nafikiri unaamini bwana yako, unaweza mtuma hata kwa sister yako ambaye ni single na lale huko na rudi.
Yeah,
Ulianza lini? Sio umemtuma? Sasa for example, mzee wako anafanya kazi ya lori, si ndio? Na ametoka Mombasa. Sister yako tuseme anaishi pale Makindu barabara. Na lori gari lori iharibikie pale, ataenda kukomboa nyumba ama sister yako anamtafutia mahali pa kulala? Na sister yako anaishi hapo. Na what if sister yako anakuwa na nyumba kubwa mpaka ya wageni? Hey, kweli. Kweli mna wivu, kweli mna wivu. Bwana sana. Hiyo wivu ndio kumaanisha unapenda mtu. Hakuna upendo bila wivu. Bwana sana, hakuna upendo bila. Ukikuta mtu anaambia bwana yake Goliath, sasa ni bibi yako anamwambia sasa, sasa mimi ninaenda matembezi kidogo na nitarudi jioni na kuacha kwa nyumba. Naenda matembezi kidogo nitarudi jioni, na mwambie enda salama. Enda salama. Si kama kuna mtu anaelewa kitu.
Umetoka kwa nyumba unaambia mimi naenda matembezi kidogo nitarudi jioni. Na bwana yako anamwambia enda sala. Anakuambia namna gani? Naenda wapi? Kufanya nini? Na wale ambao wanawaambia enda salama, inamaanisha amechoshwa kukaa karibu na wewe. Bwana sana. Na ili ifikie mtu amechoshwa karibu kukaa karibu na wewe, shida inakuwa nini? Shida inakuwa nini? Hallelujah. Shida inakuwa nini? Eh? Kuna mambo mawili. Moja nini? Ulimi. Ya pili, haumjali. Bwana sana. Haumjali. Kujali ni kwa namna nyingi. Kujali ya kwanza wa mama. Kujali ya kwanza. Eh? Tuko darasani. Kujali ya kwanza ya mzee ni gani? Eh? Kujali ya kwanza? Yaani muoge. Kujali ya kwanza? Eh? Kumpea haki yake, pigie makofi. Kujali ya kwanza ni apewe nini? Hanyimwi haki yake. Anapewa haki, anafanya nini? Anatosheka. Bora sana. Mzee pia wakati anaponyimwa haki yake, inamaanisha pia haoni maana yako, si ndio? Kwa sababu sasa kama humpatii haki, anaona maana yako ni gani kuwa mahali pale? Na kukuchukua au kuita ukue maua. Kama angechukua angekuita ukue maua, hata angepiga tu picha yenu kushago na kuja abandike kwa nyumba yako. Akuange na picha ya Bwana sana. Jambo lingine, hakuna mwanaume anaweza penda kukaa karibu na mwanamke ambaye mdomo yake ni loud speaker. Bwana sana. Na hakuna kitu kibaya kama mwanaume amechoka. Mwanaume akichoka hapendi kelele. Ni kweli ama uongo? Eh? Na kuna wanawake watakaki kuelewa mzee amechoka ama hajachoka. Akifika pale para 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 para. Alafu wengine anaongea anamuuliza, sinaongea na wewe. Sinaongea na wewe. Kwani usikii? Sinaongea na wewe. Jamani, wamama. Wamama. Si mzee akitoka kazini kwanza anapewa maji yaoge. Baada ya kupewa maji yaoge, nini inafuatia? Alafu saa zingine sasa hiyo saa zingine anaweza kuwa amechoka sana, sasa hitaji lollipop kwanza, anapumzika kwanza, lollipop ni baada. Si ndio? Jambo lingine, pole kwa unamuuliza pole pole. Pole kwa kazi, umeshindaje mzee wangu? Habari ya kazi. Kwanza wachana na maneno mengi. Wachana na nini? Na pesa ya chama kwanza. Kwanza wachana na fulani mwenye alifanya alikuambia, oh fulani nyumbani sijui ulisikia sijui ng'ombe za fulani nini sijui zimepewa dawa zimekufa. Bwana sana. Kwanza mwanaume atulie akili ikisha tulia. Kwanza baada ya hapo kwanza akule sapa amalize, si ndio? Akule sapa afanye nini? Amalize. Na baada ya hapo ambia watoto waende wafanye nini? Waende walale. Kama ni kuuliza, uliza kitu kwa hekima. Kwa heki? Ni wangapi wanaulizanga mzee maswali kama amekula ameshiba? Ndio mkono wako juu. Kunaye? Ha? Kunaye? Kuna wengine hata mzee tu ameguza tu mguu kwa nyumba, si ndio? Ameingia tu kwa nyumba, hodi. Karibu.
Mko anasema na baba nani, lakini nataka nikuulize kitu. Na hata hajafanya nini?
Hajapumzika.
Hajakaa. Ametoka kwa amechoka. Amechoka. Amemwanzia kwa mlango. Nataka nikuulize, nataka nikuulize, nataka nikuulize, nataka kunikuulize. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na hata story nyingine umepigiwa simu kutoka wapi? Ushago. Na mko na mzee wapi? Lakini unaambiwa mambo ya ushago. Unataka kuweka ndani mambo ya ushago tena uweke ndani ya moyo wako, uanze kuambia mzee makuhusu mambo ya nini? Bwana asifiwe sana. Na mwenye alikupigia pale ni mtu wa Moshene, anakuambia mama nani, kuna kitu nataka kukuambia lakini nashindwa ndaanzia wa. Unajua mzee wako hata kama ulimuoa alikuwa rafiki ya mtu fulani? Alikuwa rafiki ya hebu nipatie udaku, hebu nipatie udaku. Stories zilizopita za miaka. Na huwa na kesi mtoto fulani ni kama mtoto ya unaniambia ukweli. Na ndio akifika hapa saa zingine unakutaga anaongea na simu, anaongea na simu, anaongea na simu, anaongea na simu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sikatai, kuna simu zingine nazoongea watu wakiwa wa mama na watoto, mama na watoto wakiwa, na kuna zingine siwezi ongea akiwa wapi wapi hapo, si ndio? For example mimi unajua nyumba yangu niko na jeshi. Mimi najua niko na jeshi. Na wakianza kuongea wataongea waongee, si ndio? Simu imekuja pale, ni simu ya maana sana, imetoka abroad. Imetoka international call. Nitakaa hapo wakipiga kelele namwambia nyamazeni, nyamazeni. Sitatoka pole pole. Toke pole pole. Lakini mimi uzuri mimi naombaga ruhusa. Namwambia mama ngoja nikaongee na simu. Nitaongea niongee hata ingine ni 1 hour. Mtu akiwa ng'ambo apigange simu ya haraka. Ingine ni 1 hour. So kunatokea mtu fulani apige simu na labda ni sister yangu ambaye tulikosa. Bwana asifiwe sana. Sina kuanga hivyo. Wenye wanaletanga fitina ni nani? Si ni watu wa familia? Sister yako mlikosana na yeye, lakini anafika mahali ako na uchungu, anataka afanye nini? Apigie bibi yako amuonyeshe venye wewe ni mubaya. Mpaka anamwambianga, na kuna kitu moja sikuambianga shemeji yangu. Ukiolewa na huyo mtu ni vile sasa mtu hawezi sema ubaya wa dada wa brother yake, anasema sema tu, sema tu, sema tu. Unajua ni mimi na wewe. Oh, unajua brother yako alipokuwa hapo kuna msichana mwingine alipeanga mimba na hiyo mambo nimenyamaza sana na hayo, lakini nimesema tu nikwambie na usiambie Mungu. Usiambie mtu. Usiambie. Alafu huyo mzee atakapokuja yeye si mtu. Anakujanga tu hata kabla hujatulia. Na baba nani? Kwa nini uniambiange uko na mtoto mahali fulani ulizaa? Kwa nini uniambiange uko na mtoto mahali fulani ulizaa? Nani alikwambia maneno? Unafikiri mimi ni mjinga? Mimi nimefanya uchunguzi wa wewe hauna haja ya kukaa katika ndoa. Hauko tayari kukaa katika mtu akishaingia katika ndoa, maneno ya watu weka, maneno ya sister ya kina brother weka, maneno ya uncle zao weka, maneno ya nani ya wenye ya kina nani? Ya kazi weka. Mlikutana nyinyi wawili, kila mtu na weakness zake, si ndio? Si ni kweli? Weakness? Mwingine alikuwa hajui kukula, si ndio? Mwingine alikuwa hajui nini? Kwani kuna watu wote walikuwa wanajua kukula? Bwana sana. Si kuna mtu akiwa kwao, unajua ukiwa kwenu unakulaga venye unataka. Kuna mtu hata akikula anakulaga hivi kwa mdomo na anaongea na vitu zingine zikiruka, chakula zikifanya fanya nini? Ikiruka ruka. Sasa ukishaolewa Mzee ako na right ya kuambia, dada, si kule pole pole. Si ukule pole pole, kwani unanyang'anywa? Kula pole pole, wacha kula kama nyang'au, si ndio? Kula pole pole mpaka unafika mahali unasema kumbe nakulanga vibaya. The only person anaweza kukosoa ni nani? Ni bwana yako ama bibi yako. Wewe ngoja na hiyo kwanza, nikwambie kwanza wewe usiwe una. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kila mtu ako na weakness. Bwana asifiwe sana. Si kuna wakati ulikuanga peke yako unashinda na masukuma kwa mdomo mpaka jioni. Lakini wakati ulipoolewa unaambiwa, hey, sifanya nini, sugua nini? Nani mwingine anaweza kuambia?
You are sweetheart peke yako.
Sweetheart peke yako? Si ndio? Wakati unaamuka asubuhi, hata kama umeoa, kuna wengine wakiamka asubuhi unakutaka mate imetoka wapi? Hapa imeenda wapi?
Masikio.
Ukiamka unaamka ni kama ulikuwa unakunywa uji ukilala, si ndio? Bwana sana. Yoyote mwenye anakuelewa ni mzee wako.
Mzee wako.
Mzee wako anamwambia, sweetie, ngoja nikupanguze kwanza nini? Anakupanguza vizuri kwa sababu anakupenda. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu
Nakulove.
si kuna watu wakilala wanalalanga hata anaweza lala upside down. Anaweza pinduka kichwa irudi iangalie kwa miguu.
Kama alikuwa anapigwa
Kichwa inaanguka inaangalia wapi?
kwa miguu.
Kwa miguu. Wewe unalala usiku unasikia mtu kichwa miguu iko wapi? Kwa uso. Unashangaa sasa hii miguu ilikuja aje kwa kichwa yako. Na kwa sababu ni bibi yako unamwamsha pole, sweetie. Baby, baby. Baby, pindua miguu. Kwani ilikuwa lala vizuri? Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
Amen.
Hebu ugeuke kama umelala na brother yako, ustukie miguu iko kwa kichwa, utafanya namna gani?
Kumweka kofi.
Ama ni sister yako, utafanya nini?
Unamwamsha na kofi.
Unamwamsha na
Kofi songa huko.
Wacha niwaambie, nilienda kwa mkesi, tulikuwa nienda kuhubiri mahali fulani. Na tukapatiwa kitanda moja na pastor, mchungaji, si mtu mwingine, mchungaji. Kitanda moja. Usiku unajua ni nini? Kama tumelala. Mnajua nini kinaendelea kama tumelala usiku? Mimi nalala usiku lakini katikati nasikia mtu ananipapasa.
Oh,
Na ni mwanaume. Na ni pastor, mchungaji.
Amejisahau ama?
Ananiguza mpaka karibu apeleke mkono sehemu gani? Ambayo haitakikani.
Ai. Kumulima kofi.
Nilifunua hiyo blanketi mara moja, pwa, nikawasha stima. Nikamwambia pastor, ni wewe ama ni shetani?
Alikuwa anunue na shetani.
So, oh, pole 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 mchungaji. Pole, nilitoka nikiwa na bibi yangu.
Oh.
Bwana sana. Kwa hivyo katika ndoa, kama umeolewa, kama kuna mtu unafaa uelewe 100% ni nani?
Mzee wako.
Bwana sana. Unajua akilala miguu anapindua anaweka wapi? Mwingine anaweka kwa
Ukuta juu.
ukuta. Mwingine hata ikiwezekana, unajua sasa ni vizuri wanawake wanalalanga kwa wapi? Karibu na ukuta. Si ni wanawake wanafaa walale kwa ukuta. Kuna mwanamke analalanga upande huu wa mwisho.
Hajui labda hajui.
Hebu kama wewe ni mwanamke unalala upande wa mwisho, upande nyingine ya kitanda, inua mkono wako juu. Bwana sana. Pande hii ni ya security, ni mwanaume anafaa alale pande. Ati wewe unalala pande hiyo, watu wakikugonga mlango ndio unaamka mzee kama amelala ndio anaenda kufungulia watu. Na mzee amefanya nini? Amelala. Hapana, mzee ndiye security. Usiku si bibi anafaa kufungua mlango. Ni nani anafaa kufungua mlango?
Ni baba.
Na ni kuna wanawake wanataka kufungua kama wamesema amelala. Si ni kweli? Wanawake wanaenda kufungua. Nataka nimalizie na kusema hivi. Katika upendo, Bwana sana. Haleluya. Kila mtu ameumbwa awe furaha ya mwenza
Mwenzake.
Bwana sana.
Amen.
Kwa hivyo kuna mambo ambayo nyinyi wenyewe mnakaa chini mnafanya nini? Mnafunzana. Kuna watu walizaliwa kama wanafunza, wamejua kila kitu. Eh? Kila mtu alizaliwa, aliolewa kama amejua kila kitu. Si kuna mwingine amekaa hivyo kama anangojea bwana wa kufanya nini? Wa kumuoa. Siku ile anaolewa ndiye anajuanga, mambo fulani kumbe inafanywaga hivi. Baby, mimi sijawahi, sijuangi inafanywa hivi. Bwana asifiwe sana. Eh? So, na tulianzia last time nikasema kwamba kile kinafanyanga watu wanapendana kuchukua ni hisia zinafanya nini? Zinafutana. Eh? Na katika hisia, katika mwili wa mtu kuna parts ambazo ziko very sensitive katika mwili wa part ya kwanza. Part ya kwanza macho, sema macho. Macho ndio part ya. Na ukiona mtu mwenye unapenda unasikianga macho lazima ifanye nini? Irege. Si ndio? Si lazima ifanye nini? Kama macho yako haiwezi legea kwa mtu mwenye unapenda, inamaanisha hapo huyo upendo huo hauko deep sana. Jambo lingine, sehemu nyingine ya pili. Sehemu ya pili nyingine. Sehemu sensitive sana kwa mwili wa mtu. Kati yako na partner yako, penye partner yako anakuguza kwa unasikia hapa nimeguzwa. Sehemu ya kwanza nini? Simwende slow by slow.
Mnyonyi.
Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Sehemu ya kwanza tumesema macho, ya pili mnyonyi. Sehemu ya pili lazima hata mtu wako akiguza mikono hivi, mkono peke yake, imetosha hiyo damu ianze kufanya nini? Kutembea katika mwili, si ndio? Baada ya hivyo, ikitoka kwa mikono inaenda namna gani? Step by step. Mimi sasa ndio kuna watu ambao wanafundisha kwa kilasi. Kuja. Naanzanga labda kwa mikono, si ndio? Kwa mikono wakati watu wamelala, si ndio? Inaanzia kwa miko. Kwa miko. Kwa miko. Ni wangapi ambao wakilala mikono wanashikana hivi? Kunao? Kwa hivyo namba kubwa ni washamba hapa. Ni wangapi wakiwa wakati wanalala mikono wanashikana hivi na mzee wake? Eh? Bwana sana. Hiyo usingizi inakuja vizuri. Baada ya hapo, ikifika kabisa wakati nasikia damu inawaka. Si kuna vile damu inawaka tu yenyewe inachemka yenyewe. So huyu mwingine kama yake bado ni baridi, kuna ile kuwasha kiberiti, si ndio? Unawasha kiberiti pole pole, unaanzia wapi? Si ndio? Kwa mgongo pole pole, uanziangi mara moja hapa. Sikiza. Wana mama mnasikiza? Uanziangi, hata mwanaume haanziangi mara moja wapi? Hapa. Kwanza lazima aanze nini? Masaji pole pole pole, amuamshe kwanza. Akishaamka akili ndio mkono ikuja wapi?
Okay, sisi.
Hapa. Bwana sana. Na ikifika hapa, wanaume leo mkae hapa nataka niwafundishe. Ikifika hapa mzee usikange ati hivi hivi. Ni kama unataka kungoa. Hapana. Unapeleka mkono pole pole. Kuna kitu kinaitwa nini? Nipples. Inaitwa nipples. Unapeleka kidole mkono pole pole, unaiguza pole pole, unaishika hivi. Unasikia?
Moja, simama hapa kwa darasa. Unapeleka mkono pole pole. Kuna kitu inaitwa nini? Nasema itwaje? Naitwa nipples. Anapeleka pole pole, unaishika hivi. Ngoja hivi. Kisha shikwa hivi. Wazee, mnashika hivi wazee. Wazee, wewe Goliath, angalia hapa. Ukishashika hivi, alafu hii kidole inaenda hivi Goliath, angalia hapa. Pole pole hivi. Sasa ikitoka hapo, apende asipende lazima atakugeuki. Bwana asifiwe sana. Akisha kugeukia hivyo, inamaanishaga sasa ako karibu kuwa tayari, ama ndiye amefanya nini? Ako tayari. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ati ufikangi tu pale hivyo ati unampindua tu hivi. We.
Anguka nayo.
Kuna wanaume wa aina hiyo. Kuna wanaume wa we, kama mwanaume uko hapa. Hiyo ni kulazimisha. Unasikia? Unaweza lazimisha ng'ombe iende kwa mto, lakini huwezi lazimisha kufanya nini? Kunywa maji. Ni kweli? Unapolazimisha pale hakuna raha, hakuna
Kabisa.
raha. Ni kwako peke yako labda, lakini yeye hakuna nini? By the way, unamuumiza.
Kabisa.
Si ni kweli? Andae kabisa. Baada ya kuandaa, unasikia? Baada ya kuandaa, kisima inaanza kuchemuka maji yenyewe. Inaanza kufanya pata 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 pata. Na ikishachemka maji, unajua ni wakati wa kupika ugali. Na unapika ugali na inaiva na mnakula. Tusimame.
Amen.